Tarehe 10 Mei, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Antonini Askofu. Antonini alizaliwa Florence nchini Italia mwaka 1389. Tangu akiwa mdogo alikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria. Yeye mwenyewe alidai kuwa ameulinda usafi wake wa moyo kwa msaada wa Mama wa Mungu. Akiwa na umri wa miaka 16 alijiunga na shirika la Mtakatifu Dominiko akawa padre. Mwenendo wake bora na maisha magumu yaliwagusa wamonaki wenzake. Hakulala kitandani, alilala sakafuni na kuvaa shati gumu lenye manyoya. Alijipiga kwa mijeledi kila siku ili apate kushinda tamaa mbaya za mwili. Askofu mkuu wa Florence alipofariki, Papa alimteua Antonini kushika nafasi yake kama askofu. Hata baada ya kuwa askofu, hakugeuza mwenendo wake wa kimonaki. Aliishi kifukara. Nyumbani mwake mlikuwa hamna zulia lolote wala vyombo vyovyote vya fedha wala farasi. Watu maskini ndio walikuwa rafiki zake. Hakupata kumnyima yeyote yule aliyeomba msaada wake. Wakati mwingine alitokea kuzivua nguo zake na kuwapa wale waliokuwa wakitembea uchi. Aidha, alikuwa mshauri maarufu. Watu kutoka pande zote walimkimbilia ili apate kusuluhisha mashauri yao, na kwa sababu hiyo walimuita Antonini mshauri. Ingawa alikuwa mpole sana, hakusita kuwaadhibu wale waliokuwa wakorofi na wakaidi. Alimtenga na kanisa mtu mmoja kwa sababu ya kejeli na matukano yake dhidi ya Bikira Maria. Siku moja viongozi wa serikali ya Florence walimfunga mjumbe wa Papa. Askofu Antonini aliwaamuru wamwachilie, lakini hakutaka. Antonini aliwazuia mapadre wasisome misa wala wasifanye ibada yoyote hadi hapo watakapobadili msimamo wao wa kumwachia mjumbe wa Papa. Alipokaribia kuaga dunia, Antonini aliyainua macho yake juu mbinguni, akatoa maneno yake ya mwisho akisema, kumtumikia Mungu ni kushinda. Antonini alikufa mwaka 1459, akatajwa mtakatifu mwaka 1523. Mama Kanisa anatuasa na kutukumbusha ya kuwa aliutiisha mwili wake kwa mazoezi ya nidhamu kali ili ufuate matakwa ya Roho. E Mtakatifu Antonini Askofu, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.